Barafu ni maji, tone la barafu ni uhai. Oh, binadamu hufa maji au binadamu hufa kiu. Oh, donge la barafu ni maji, tone la barafu ni uhai.
Dana ametoka kuniambia hivyo sasa hivi.
Amekwambia basi wamempeleka hospitali gani tuende mama saa hii?
Bado hajaniambia ni hospitali gani. Ah, jamani. Ah, ah.
Basi mpigie Alisha simu ndio tujue ukweli.
Kwa nini tuliitwa amani? Eh? Si tungeitwa shida, tabu. Ah, kwa nini dunia mnatakia nini nyinyi Alphonse? Mnatakia nini?
Ah, ni sawa mama.
Ah, hapana, hapana. Mara ya pili. Ah.
Ashiki.
Tuongoja nini basi, hatuna muda. Ah. Mwangoja nini, twendeni? Ah.
Twende mzee, twende, twende, twende.
Oh.
Let me get ready.
Hello, ni Rose.
Mambo Rose.
Diana, wewe nisumbua.
Nilitaka kuongea na Alex lakini simpati. Waweza kumwambia kuwa wazazi wa ex-wife wake Alisha wamepatikana kwa ajali na wamepelekwa General Hospital.
What?
Itakuwa vizuri akienda kuwaona hata kama ni mara ya mwisho.
Excuse.
Yes.
Tafadhali, tafadhali. Alisha Amani yuko ward gani?
Kaulizie pale tafadhali.
Pale.
Yeah.
Twende mama, twende. Excuse.
Bali.
Salama.
Ah, hii emergency room iko pande gani?
Iko kule ndani.
Kule.
Yeah, just right there. Karibuni.
Asante.
Hi.
Emergency room iko wapi?
Iko kule ndani.
Baba.
Alisha.
Alisha.
Mzima.
Si.
Oh, okay. Mko sawa?
Uko mzima?
Uko sawa? Ni nini?
Kwani nini tumekuja nacho?
Family reunion naona.
We.
Hello Alisha.
Kumbe ulikuwa unatutega.
Please.
Diana. Diana, unajua una roho nyeusi sana hata kumliko shetani.
Alisha Amani. Or was it Rose Adams? Which is which?
Diana.
Wow. Wait, so nilipokuambia kuwa wazazi wa Alisha wamehusika kwa ajali, ukakimbia huku.
Diana, you are in for a more miserable life.
I will never be defeated by a woman like you.
You don't get it, do you? I'm not the Alisha you knew.
So, let me get this. All this time, your major plan ilikuwa ni umchukue Alex, uniharibie maisha, and then what? Is that all that you got?
I'm not done. Ulihusika kwa kifo cha mtoto wangu.
You've not yet paid for it.
We shall see about that.
We Alisha. What?
Mimi hautanivurugia maisha.
Yaani wewe waona kuwa Alisha alikuvurugia familia yako, lakini wewe huoni kama ulimharibia maisha yake yote?
Badala ya kupoteza wakati, go think about your life. Or are you shocked I'm alive?
Darling, I am not done with you. By the time nitamalizana na wewe, utatamani hao maji angekuwa amekumaliza.
Kwa vile Diana amejua hii habari, hii maneno itaenea kote kote.
Na hiyo itanisaidia sana kwa mpango wangu. Nimekuwa nikitafuta njia kutoka kwa Bandas.
So, yamaanisha kuwa sasa naweza kukuita binti yangu bila kujificha?
Sis, wewe twende tu home. Wachana na watu wanakutesa.
Sijamaliza kazi.
Twende tu.
Excuse, mko sawa?
Eh? Sasa.
Tuko sawa. Asante.
Wewe babangu kuambia usirudi hapa tena. Ndakuitia security.
Your ex-wife, Alisha, she's still alive.
Diana, kama una vitu za kuniambia usikuje hapa.
This is not some hot air, Alex. These are solid facts.
So amekuwa wapi time yote? Ama alipoteza memory, akasahau kurudi kwao?
Umekuwa naye all along. She's Rose Adams.
Hey, hey, hey. So Diana, mimi na Rose tunakaa room moja. Unataka kuniambia mimi nitakosa kujua tofauti?
I'm 100% sure it's her.
Haya, Diana, time yako imeisha. Tafadhali toka ama nilete security. Diana, toka. Security!
I'm serious, Alex.
Security manager no. Huyu ni persona non grata. Umtoe hapa kabla babangu amuone. Na akikusumbua mbebe.
Hi.
Ulienda wapi? Umekaa sana huko.
Elena kumsaidia mom. She had an asthma attack.
Excuse me. Sijamaliza kuongea na wewe. Ama unakuwa jeuri kwa sababu Alex ako na deni la mamako?
And what is wrong with you?
Ulikuwa na daughter-in-law mwenye alikuwa ametoka kwa familia yenye haina mali, and now you have a daughter-in-law from a rich family and you still don't like her. What is wrong with you?
Babe, Diana amekuwa hapa na mafantasy. But usijali, nimemfukuza.
Nyinyi kukutana hainikoseshi appetite.
Ti?
Hello, baby. Yeah, niko home. Sawa. Okay, see you tomorrow. I miss you. Good night. See you tomorrow.
Wewe, Rose.
What?
Wachana na hii ni ujinga gani? Unataka kuniambia huyu ndugu yako? Huyu Tony ndugu yako?
Alex, you want to tell me that you think loyalty in marriage only applies to women?
Umeniona wapi na mwanamke mwingine? Mbona nikosee heshima?
Nilikubembeleza. I begged you not to divorce me. Nikakuomba msaada. But you didn't want to listen.
Rose, sasa umeanza kunipandisha hasira eh? Hii nini unasema mimi sielewi?
Mbona uko unanishika mkono vile unanishika sasa hivi? Ulijua mimi ni mwoga wa maji. But you still left me for death.
Wewe.
Yes, me. Alisha Amani.
Sawa, sawa Rose. Kama unajaribu kunichekesha na acting. Good job, good performance. Lakini kuna vitu hazifai kuchukuliwa kama jokes. Haiwezekani. Alisha Amani alikufa.
Alex ashatoka. Namtafuta kwa simu na simpati.
Sijui uko wapi.
Alex hajarudi no ilo alikupia wasiwasi.
Huyu Alex atakuwaje mume wangu baada ya kunidivorce? Na nitakuwaje mke wake baada ya yeye kuniforce nifanye abortion? Na atakuwaje mume wangu baada ya yeye kuniacha kwa maji nife? Mtakuwa na wakati mgumu sana, kwa sababu hakuna aliyejali. Baada ya mamako na ndugu yako kusababisha vifo vya watoto wangu wawili.
Una lengo gani Alisha?
Sina shida na wewe. Lakini Alex siwezi msamehe.
Kiusumu.
I know you. You're the woman who threw a rock at Brittany. I remember.
Dude, can you just let me go?
Why you do that, huh? I bet you're a crook since the cops are all here. Well, tell me.
Oh, come on, just back off. Get out of my way.
You know me?
Let go of me. Move it. I need to get out of here.
Alisha ndio alikuwa anakupikia.
Each other, huh? Did
I said let me
Did you like it?
something happen? Was I drunk back then? What did I do to you?
Unasema nini wewe? Heri waliokuwa mbele yako. Wewe ni bure kabisa. Hata umeniharibia appetite.
Gather yourself and eat.
Unafanya nini? Hizi ni tabia gani? Usingekuwa msichana wa Michelle, usingeolewa huku. Get out of my sight. I said get out of my sight.
Nilikuwa daughter-in-law wako for 5 years. And there was no day. There was no day I was happy being your daughter-in-law.
Miaka 5.
Ulichangia kifo cha mtoto wangu wa kwanza. Na kama si wewe kuniambia nikusaidie kutoka nao watu ulikuwa unawadai, mtoto wangu angekuwa hai.
Alisha,
Nilikukosea nini ili unichukie hivyo?
sikuwa mtoto wako.
Nilikosea nini ili unichukie hivyo? Nimebadilika, lakini nitaishi na hiyo kovu for the rest of my life.
No!
Kama hukufanya lolote, look me in the eye.
Niache! Niache! Niache!
Look me in the eye.
Niache!
Look at me.
Niache! Niache!
Look me in the eyes.
Niache!
Look at me.
Niache! Niache!
Hey, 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 hey. Kuna shida gani hapa? Eh? Mshaanza kuteta?
Alisha! Ni Alisha! Ni Alisha!
What are you talking about? Huyu ni Rose.
Ni Alisha!
This is Rose Adams. Are you drinking? Mke wangu.
Ni Alisha! Ni Alisha!
I'm leaving.
Ai, kwa sababu gani?
Hata wewe ulichangia sana. Ulichangia sana kwa haya mambo. Usingenishuku kuhusu Dr. Pauline's title deed. Singekuwa divorced. After all, you didn't have any faith in me.
Alisha.
Na licha ya wewe kujua niko divorced, you had the guts to tell me nizae mtoto na nimlete huku.
Ni wewe?
Nilitukanwa. Nilikosewa heshima. Niliteswa. Na ulitaka mimi nitoke huku kama sijapata revenge. Kiu ya kisasi. Sumu.
Stacy! Stacy, kuja haraka.
Alex yuko wapi?
I don't know, hajarudi kutoka jana.
Mwambie aje kwa ofisi. Haraka tena.
Oh well. Everything you say sounds good. Sawa, we tangulia saloon. Okay. Later. Bye.
Mom, ulikuwa wazungumza na Alisha?
Yes. Ndio.
Oh.
Na amenipatia habari za kutia moyo sana. Imagine anahama kutoka kwa Banda.
That's what I'm talking about. Great. So what's the next move in the plan?
I am taking over the Banda Group of Companies very soon.
Wow. Mom, uko sure utaweza kumiliki hiyo?
Kwani siwezi? Banda Group CEO, the Chris Banda fellow, is going bankrupt very soon.
Okay.
Hmm? Now, you mimi, I did not break a sweat in getting those companies. Imenikujia tu like that.
That's it. That's it. Yeah.
Ni kitu gani hii? Ongea.
Dad, I'm very sorry. Mimi sikuwa najua kutaenda hivi.
Ulipewa nini mpaka ulimpatia mali yangu yote? Alex, talk. I mean, how could you sell our shares and put them in pledge without my permission?
Dad, I am sorry. I'm genuine. I'm genuinely sorry. I will return everything that we have lost. I assure you, I'm promising. Just give me some time.
What is this? Michelle? Michelle Adams?
Dad. Dad. Hey.
Washajua ukweli wa mambo. I'm sure watafanya lolote wawezalo kutetea mali yao.
Umepanga kufanya nini?
I've already sent him the legally attested papers. Na ngoja ya kuona kama atajibu. Kama kweli atapata pumzi ya kujibu. Cheers.
Cheers.
Iko tayari.
Sawa, leta hapa.
Yaani Alisha aliondoka na asirudi kabisa.
Na sikutarajia angeweza kufanya wewe na Alex mdivorce. Kisha aje huku na tusiweze kumjua.
Alex alijitakia aliyomkuta.
Acha.
Lakini hata wewe haukutaka kusimama imara.
Nilijaribu mama.
Alex aliweka hii nyumba na shares zangu kwa rehani. Tusipoweza kulipa, Tunapoteza makao.
Najua hii ni kazi ya Alisha, lakini hata nishinda akili. Nitakusaidia.
Na kutegemea. Asante. Karibu.
Have a seat.
Mom, ningependa kuomba msaada wako.
Unamuita nani mama? Rose alikuacha kitambo. Mimi na yeye hatuna uhusiano wowote.
Hata iwe hivyo, nakuomba tu kwa hisani yako, tafadhali. Mama yangu, mrudishie nyumba na share zake. Niachie mimi nilipe deni yote.
I'm laughing because this is laughable. Yaani, hata baada ya babako kutumia pesa zote hizo kukupeleka expensive schools, Alex Banda, you cannot read a contract. It said clearly kwamba you lost money in the investment, the project reverts to me fully.
But mama yangu, madam, please, for my mother, please, mama yangu.
Get up!
Madam, please, mama yangu tu, please.
Sikiza. Nenda kamwambie babako zile pesa zote ambazo amekuwa kichuma za haramu, eh? Sasa zimerudi miliki yake halali. Ataelewa.
So utanisaidia?
Ondoka.
Donge la barafu ni maji, tone la barafu ni uhai. Oh, binadamu hufa maji au binadamu hufa kiu. Oh,
Hisia zisizo na nidhamu ni tamaa.
ni tamaa. Oh, tamaa ikikoma, tamaa ikikoma, huzaa dhambi, huzaa dhambi.
Kiu ya kisasi sumu,
Oh, kiu ya kisasi sumu, kiu sumu. Donge la barafu ni maji, tone la barafu ni uhai. Binadamu hufa maji au binadamu hufa kiu. Binadamu hufa maji au binadamu hufa kiu. Kiu sumu.
StarTimes. Enjoy digital life.